Diwani wa kata ya Kiloleli Gasto Andrea Rwambano leo ametimiza ahadi yake ya kutoa baiskeli kwa makatibu wote wa matawi pamoja na simu za mkononi kwa wenyeviti wote wa matawi ambazo aliwaahidi yeye mwenyewe na zimekabidhiwa kwao na mwenyekiti wa CCM wilaya ndugu Anna Chambala.
Tukiwa kwenye halmashauri kuu moja, mimi niliwaahidi makatibu wa matawi yote. Niliwaahidi makatibu wa matawi yote kuwapa baskeli, lakini baskeli hizi lengo lake kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za sasa. Kama tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, nia yetu, dhamira yetu ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni kuhakikisha tunashinda vitongoji vyote, lakini tunatakiwa kuhakikisha tunashinda vijiji vyote. Hiyo ndo dhamira ya Chama cha Mapinduzi. So, yani dhamira yangu mimi pamoja na dhamira ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kupitia hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukaona kuna haja, waliwaahidi kupewa baskeli makatibu hawa wa matawi, lakini ni ukweli usiopingika zilishazeeka na wengine walishazipaki. Tusitegemee kwamba zingeweza kutumika kuwasaidia kwa kipindi hichi. Mimi nimesema hapana, tununue zingine ili walau ziwasaidie. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona hivyo, lakini likajitokeza jambo moja la wenyeviti wangu wa matawi, wakasema haya bana, kama baskeli unazipeleka huko kwa makatibu, walau basi na sisi tupate mawasiliano, tuwe tunaulizana bana, we mwenzangu vipi huko? Kwa kweli wewe mwenzangu vipi huko kwenye tawi lako? Basi na lenyewe pia nikaona ni zuri, kwa maana ya kuwa wanafanya mawasiliano hayo. Nililipokea ombi lao na lenyewe leo unaenda kulitimiza kwa maana ya kuwakabidhi wenyeviti wetu wa matawi yetu yote.
Aidha, diwani wa kata hiyo hakuishia hapo, pia alishukuru serikali kwa kuendelea kuleta miradi mingi katika kata yake ikiwemo ujenzi wa mnara ambao umekamilika kwa zaidi ya 80%, na akatumia nafasi hiyo kuwaomba wananchi washirikiane kwa pamoja kuhakikisha wanakamilisha ujenzi wa ofisi ya chama.
Kata hii ya Kiloleli wakati mimi naingia madarakani ilikuwa haina mnara, lakini kwa sasa hapa ulipokaa ukichungulia mnara umesimama, umeuona. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata hii tangu izaliwe kuwa kata, katibu kata atanisaidia au mzee wangu pale Kayanda, ina miaka mingapi?
Mnara wa mtandao gani?
Hapo ni mnara wa Tigo, lakini ndani yake zitawekwa booster ya Voda na Airtel.
Lakini utawekewa nani booster za sola.
Ni mnara wa Tigo.
Tangu 74 mpaka leo ni miaka 50.
Yaani 74 ukitaja ni umri ambao mimi niliyesimama hapa sijazaliwa 74. Mimi niliyesimama hapa kwamba ndo tangu hii imekuwa kata, hakukuwahi kuwa na mnara.
Tena hasa Kiloleli ni tangu 72.
Lakini kwa mara ya kwanza nimshukuru sana mbunge wa jimbo la Sikonge, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimeshirikiana naye kwa karibu sana swala la kufuatilia mnara huu. Mno, kwa karibu mno. Nimemsumbua sana, amenipa namba za wahusika, nimepiga sana. Kiukweli namshukuru sana Mheshimiwa Kakunda kwa nafasi yake, naye kashiriki pakubwa pamoja na mimi kumsumbua, lakini na yeye alisimama kwa nafasi yake, lakini hatimaye sasa Kiloleli pamepatikana mnara. Mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi nilishatangulia, nishamwaga tofali zangu 5,000 hapo ambazo nilishazitumia. Niliwaahidi wana CCM wenzangu. Kwa kweli mimi nimetimiza ahadi yangu. Tofali 5,000 mnazoziona hapo, 5,000 mimi nimeshamwaga. Kazi kwenu sasa kuniunga mkono na nyinyi kwa nafasi yenu kama wanachama, tujenge ofisi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM wilaya ndugu Anna Chambala alifurahishwa na kitendo hicho kilichofanywa na diwani huyo, na huku baadhi ya makatibu na wenyeviti walimshukuru diwani huyo kwa kutimiza ahadi yake ya kuwapatia baiskeli pamoja na simu za mkononi.
Leo ni mwaka wangu wa 7 nikiwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Sina diwani aliyenialika kwenda kukabidhi basikeli kwa makatibu wa matawi. Sina diwani aliyenialika kukabidhi simu kwa viongozi wake. Sina diwani ambaye amefanya kama aliyoyafanya Rwambano ya kufanya kuanzisha miradi kwa akili yake na maarifa yake. Sina. Wapo kweli, lakini hayupo aliyenialika kwenda kufanya haya kwenye kata yake. Mnyonge mnyongeni, haki yake. Na mimi nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Mtu kama huyu ni wa mfano wa kuigwa.
Ni wachache wanaojitoa kwa mali zao. Tukiachana na mambo ya michezo na mambo mengineyo, mambo mengi amekuwa akinialika akiyafanya kwa ajili ya wanakiloleli. Mheshimiwa Diwani, ninakushukuru na kukupongeza kutoka kwa dhati ya moyo wangu.
Asante.
Haya unayoyafanya, laiti kama tungekuwa na madiwani 5 6 kwenye hii wilaya ingekuwa ya mfano wa kuigwa. Lakini sintaacha kusema na sintaacha kutolea mfano.
Mimi tangu nimeanza uongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia TANU mpaka leo, na nikiwa hapa Kiloleli tangu mwaka 1982, na nimekuwa na bahati ya kuwa kiongozi kwenye halmashauri hii ya tawi, kata, nini nini. Tukio la namna hii halijawahi kututokea, ndugu zangu wapendwa. Huu ndio ukweli, na mimi na ndiriki kusema ndio maana mnapambana na Maya. Maana mtu penye mafanikio lazima upigwe vidongo kidogo. Msifikiri kwamba watu wote wanapendezwa. Wewe umekuja kwa mguu alafu narudi na baiskeli yenye gia. Msifikiri kabisa watu wanapendezwa. Lazima watu wawaone ninyi hamfai.
Hii ni SKG TV. Mimi naitwa Anthony Ibrahim. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.